Mwenyekiti wa kamati ya huduma za afya katika kaunti ya Kirinyaga, Daktari Isaiah Mbogo, aliwapongeza wasimamizi wa hospitali ya rufaa ya Kirinyaga kwa kuendelea kuimarisha huduma katika hospitali hiyo, hasa mfumo wa kuhifadhi takwimu kwa njia ya kiteknolojia.
We would wish to confirm to the members of the public that the hospital is being run efficiently and they are providing the essential services and all other services that ought to be provided to the patients.
Daktari Mbogo, ambaye pia ni mwakilishi wadi ya Kabare, alisema mfumo wa kiteknolojia unasaidia katika kupatikana habari za haraka kuhusu viwango vya madawa yaliyohifadhiwa na kama yanaelekea kumalizika yanaagizwa kwa haraka.
We would also wish to confirm that the pharmaceutical status and the non-pharmaceutical status in terms of commodity supply is in order and it's well catered for.
Waziri wa afya wa kaunti hiyo George Karoki alisema marekebisho yanayoendelea katika hospitali za umma yameimarisha utoaji wa huduma za afya kwa wagonjwa.
They have appreciated the services that we have been giving to our population in Kirinyaga County in terms of the drugs, in terms of the commodities, in terms of non-farms, that they have seen and they have witnessed by themselves that there is enough food and other services are still going on well as even expected.
Aliendelea kusema kuwa jumba linalojengwa la hospitali ya Kerugoya litatoa nafasi za vyumba vingi vya kutoa huduma na kupunguza msongamano katika vyumba vilivyoko kwa sasa.
We are doing the new complex, which is basically at the tail end of being accomplished and being occupied. And the thing that the public may not be aware is that we are moving this particular old staff in the old, I mean the staff in the old hospital to the new complex. So therefore, we may not be expecting a lot of recruitment as such.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambo.